Remi,
Vipi Mai?
vipi?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Mzima za siku?
Salama. Umefika lini hapa da?
Mimi mbona na mwaka wa tatu sasa hivi niko hapa.
Mwaka wa tatu?
Usitaki kuniambia kama nawe unakaa mitaa hii?
Mwacha utani bana. Mimi nakaa nyuma tu hapa, sio mbali.
Hii jamani, nimefurahi sana kukuona leo. Huwezi amini, yani sikutarajia kabisa. Wewe mwenyewe umefika lini hapa kwani?
Sasa hivi na mwaka mmoja.
Ah.
Sasa unaishi sehemu gani?
Naishi hapo mtaa wa nyuma, mtaa wa tatu kutoka hapa.
Basi jambo zuri sana. Sasa inatakiwa ufike napoishi mimi.
Ah, hata mimi. Vipi, bado unaendelea kuchora?
Na chache sasa kazi ambayo naifanya kila siku. Lazima nifanye kila siku, siwezi kuacha hiyo kazi.
Hongera bwana. Sisi wengine tuko tu tupo nyumbani. Haya poa, mimi nilikuwa natoka zangu huko kwa fundi kuchukua nguo hapa, sasa hivi naenda nyumbani. Si unajua tena muda umeenda.
Naina, naomba uwe na mipaka na uniheshimu. Hapa ni chumbani kwangu.
Sawa, ni chumbani kwako, lakini naomba unielewe.
Nimekwambia hiko kitu hakiwezekani. Mimi ni shemeji yako na nitabaki kwa shemeji yako. Ondoka ndani kwangu.
Sawa basi, nipe nafasi.
Nifanye nini uweze kunielewa Naina? Nimekwambia haiwezekani. Ondoka chumbani kwangu. Usinikasirishe.
Basi naomba tu kubali.
Kwa nini hutaki kuwa mwelewa? Kwa nini huwezi kuelewa? Mimi siwezi kulala na wewe Naina. Mimi nitabaki kuwa shemeji yako. Naweka mipaka. Naomba uondoke. Naomba uondoke. Ondoka. Oh, vipi?
Mume wangu, mbona mpaka sasa hivi bado hujalala? Unasubiri nini?
Mai, acha kunifanya mtoto mdogo. Naomba uniambie huyu kijana ni nani na mna mahusiano gani, kwa sababu unamfuata mpaka kwake. Hauna macho. Huyu kijana
Remi
Remi,
ni rafiki yangu huyo, nimesoma naye.
rafiki ulisoma naye. Kwa hiyo unatoka mpaka kwa rafiki yako wa kiume, unaenda mnakaa hivi. Mai, unanichiti.
Sasa mume wangu, hapo kosa langu mimi liko wapi jamani? Kwa shida ni mimi kukaa na Remi au? Mbona sikuelewi? Kwa hiyo hicho kitu ndio kinakufanya usilale usiku mzima mpaka sasa hivi umekaa macho kweli?
Haingii akilini. Yaani huo ni urafiki gani ambao wewe unaweza ukatoka ukamfuata mpaka kwake?
Simaanishi ufurahie tu hizi, mbona unanifanyia hivyo? Huu ni rafiki yangu. Kwanza hizo picha umezipata wapi?
Nimezipata wapi? Kwa hiyo unavyojidanganya hii dunia kuna siri.
Simaanishi hivyo mume wangu, mbona unanifanyia hivyo lakini unataka tukorofishane usiku sasa hivi? We Twizy wewe. Babe. Sasa mbona unakuwa hivyo lakini hutaki hata kunisikiliza? Baada ya muda mrefu kupita, hivi unajishughulisha na shughuli gani?
Kwa sasa hivi sina kazi yoyote. Ila nipo kwenye harakati za kutafuta kazi. Na wewe unafanya kazi gani sasa hivi?
Mimi kusema kweli sifanyi kazi yoyote, ila mume wangu ndo anafanya kazi. Kwa hiyo mimi ni mama wa nyumbani tu.
Hongera ise. Kwa hiyo umeolewa?
Asante. Vipi nawe, kwani bado hujaoa?
Sijaoa bado. Nawezaje kuoa wakati sina kazi yoyote ile? Atakula nini huyo mwanamke?
Huu ndo umri wako Remi, pambana, tafuta hela sana, tafuta kazi, uweze kupanga maisha yako yanyooke, ili hata ukipata mwanamke wako unajua kila kitu chako kimekaa sawa.
Ni kweli Mai. Lazima nitafute pesa kwa hali na mali niweze kupata kisha nioe. Kwa sababu naamini nisipokuwa na kazi katika maisha siwezi kudumu kabisa. Kwa lazima nitafute pesa kwa uchungu sana.
Ni kweli, kikubwa usikate tamaa rafiki yangu.
Mmeo anafanya kazi gani?
Mume wangu mimi ni mfanyabiashara. Anafanya biashara. Hicho hicho alichojaliwa na Mungu ndo tunakula nyumbani. Nashukuru Mungu. Sasa mimi sikai sana leo maana nimeondoka nimemwacha bado hata hajaenda kazini. Acha niwahi kurudi asije akawa na wasiwasi.
Unawezaje kuamka na kuja hapa na wakati hujamwandaa mmeo bado?
Amna, yani ameondoka leo kwa kuchelewa sana. Kwa hiyo nikaona sio vibaya nije kupajua kwako. Ila umejitahidi,
Hata kama pesa ngumu Mai, lazima tuwe maisha tunapoishi. Kwa hiyo nimejitahidi ninavyoweza kidogo nyumba ionekane.
ila hujabadilika. Yaani akili zako za shule bado ziko vile vile.
Umeshaanza.
Haya poa, uwe na siku njema na siku na wewe uje kwangu upaone basi.
Mimi nitakuja, si nyumbani pale, lazima nifike bana.
Kweli.
Na achaje kufika unapoishi wewe Mai.
Haya poa, hamna shida, siku nyingine basi. Remi, karibu sana. Hapa ndo nyumbani. Na huyu ndo mume wangu anaitwa Twizy. Huyu pia ni mdogo wangu anaitwa Naima. Tunaishi naye hapa. Babe, huyu ndo rafiki yangu nilikuwa nakwambia anaitwa Remi.
Ni heshima kubwa sana kukutana na wewe leo hapa. Mimi na Mai ni marafiki wa muda mrefu sana. Na pia nafurahi kukufahamu kama mume wake.
Ni rafiki yako wa muda mrefu sana. Karibu sana Mr. Remi.
Asante sana.
Umefanya vizuri sana kuja hapa nyumbani kwa sababu nilikuwa nishaanza kupewa taarifa tofauti ambazo pengine zingenipelekea nikakuchukulia vibaya. Lakini kama umechukua uamuzi wa kuja mpaka nyumbani, umenitoa hata wasiwasi.
Karibu sana.
Hakuna chochote kile bro. Shukran sana.
Remi, na kuhusu ile swala lako la kazi, usijali, mimi nitaongea na wenzangu hapa, tujue jinsi gani atakusaidia.
Kazi.
Ya, kwa sasa hivi hana kazi yoyote. Nilimwambia kama nitaongea na wewe kama kuna sehemu kuna nafasi kwenye biashara zako, unaweza ukamweka zikamsogeza siku mbili tatu hizi.
Ulisema umesoma na mke wangu.
Tulisoma wote ndio.
Sawa. Mimi nitajaribu kufanya chochote. Kwa sasa hivi unafanya kazi gani au una experience ya kazi gani ambayo mtu akikufanyia mpango unaweza kuifanya vizuri?
Kwa sasa hivi sina kazi yoyote ile. Ila huko mkoa kuna issue ambayo nilikuwa nazifanya, lakini kwa hapa Dar sina kazi yoyote ile. Kama utaweza kunisaidia tutakuwa mfanya jambo la msingi sana.
Oh. Sawa, Mr. Remi, kwa ajili ya mke wangu nitahakikisha ukosi kazi.
Mimi nitashukuru sana kwa kuwa naamini sisi ni familia tayari.
Karibu sana, karibu sana Remi. Sasa hivi ukijisikia muda wowote kuja nyumbani unakaribishwa, sawa?
Basi sawa. Ngoja niwaache.
Hatuwezi kukuchoka Remi. Ushakuwa familia. Kama ulisoma na mke wangu, mimi naamini ni kitu kimoja. Kwa hiyo nitakuchukulia kama mdogo wangu. Ondoa hofu. Karibu sana na kukaribisha kwa mara nyingine. Hapa ni nyumbani.
Haya bwana, mimi sikusindikizi kwa kweli.
Nitamsindikiza mimi kwa sababu ni mtoto wa kiume mwenzangu. Sio mbaya, ngoja nimtoe.
Haya.
Ama.
Haya poa.
Baki salama. Naina, nilikataa kufuata njia yako kwa sababu ilikuwa ni mbaya sana. Unaona ulichokifanya? Umefanya upumbavu ambao ulikuwa unaelekea kuharibu ndoa yangu.
Hivi Naina, mimi si ndugu yako kabisa? Kuna kitu labda ambacho nishai kukukosea mpaka ukaamua kutaka kunilipa haya ambayo ulikuwa unayafanya ndani kwangu?
Shem, naomba mnisamehe. Ni pepo mbaya tu aliweza kuniingilia. Nakuwa na wivu.
Wivu. Wivu umekujaa. Ina maana hauthamini hata ndugu wenu. Huyu si dadako? Angeharibikiwa ni furaha kwako, si ndio? Ungepata nini?
Kwa hiyo ulitaka kutoka na mume wangu hali ya kuwa unajua kabisa ni mwanaume wangu tena wa ndoa. Naina, labda nirudie tena kukuuliza hili swali, nishai kukukosea ndugu yangu? Basi sawa, tuseme nishakukosea. Kwa nini hukuniambia nijirekebishe mpaka unataka kunilipa ubaya, uniachanishe mimi pamoja na mume wangu? Ulitegemea mimi nifanyeje?
Huu ni wivu tu ndio uliokuwa umenijaa moyoni. Nilikuwa nachukia sana kuwaona mkiwa karibu. Hivyo ndio maana nilikuwa nafanya yote yale niweze kubaki na wewe.
Wewe ni kiumbe cha ajabu sana kija kutokea duniani. Mke wangu, huyu sio kukata.
Sikia nikwambie Naina, hichi kitu ambacho umekifanya humu ndani tena kwangu sio siri, umenitoka sana ndugu yangu. Siwezi kuishi na mtu kama wewe. Mume wangu, sihitaji kumwona Naina hapa kwa kweli.
Dada, usinifanyie mimi hivi. Nitaenda wapi kama mkinifukuza mimi?
Ondoka. Ondoka kwenye nyumba yetu.
Kwa hiyo wakati unafanya haya mabaya yako hukujua mwisho wake ni nini? Mimi ningeenda kukaa wapi kama ungenifukuza hapa? Naomba uondoke.
Naombeni mnisamehe, nipeni nafasi ya mwisho.
Nitakuletea walinzi. Security! Ondoka bana!
Unaona sasa na wewe nakuongelesha
Ulitaka nifanyaje? Kwa zile picha.
nini sasa nini? Yaani unaletewa vitu unakurupuka, uniulizi, unaanza kunilaumu chumbani, tunapigizana makelele.
Adui kashaondoka mke wangu. Tuwe na furaha sana. Kama